Siku ya kwanza ya maandamano ya kila siku yaliyoitishwa na muungano wa NASA dhidi ya maafisa wa IEBC. Mambo yalikuwa kama haya jijini Nairobi. Maafisa wa polisi wakikabiliana vikali na waandamanaji katika barabara ya Harambee. Kasi yako, bahati yako. Huku wingu la moshi ya vitoa machozi likitanda. Mbio zikawaelekeza waliokimbilia usalama wao katika bustani ya Uhuru. Lakini hapa wasiokuwemo walipatikana. Tazama mwanadada huyu anavyosikitikia mwanawe. Walipokuwa wameketi chini ya mti hapa, kitoa machozi kililipuka kando yao. Ilitubidi wanahabari kumsaidia na maji angalau kuokoa mwanawe aliyokuwa na ugumu wa kupumua. Waandamanaji wakatawanywa na mambo jijini yakarejea kama kawaida. Hata hivyo, ilionekana kuwa maafisa wa polisi wamebadili mbinu na kulenga magari ya viongozi wanaoongoza maandamano hayo. Magari yao yalilengwa na vitoa machozi, jambo lililowaghadhabisha viongozi hawa.
This commitment is not going to be stopped by any use of violence, whether it is coming from the state or it's coming from the so-called militia, which is now going by the name the Nairobi Business Community.
Not relent. If the intention of this Matiang'i and Uhuru is to intimidate us leaders, we will continue.
Mbio hizi zilikuwa kwa wingi katika kaunti ya Mombasa. Tazama jinsi mwendeshaji huyu wa bajaji alivyotafuta mbinu mbadala ya uchukuzi baada ya kugubikwa na wingu la moshi. Wafanyabiashara wakijitahidi kuhakikisha kuwa pato lao la siku halihujumiwi. Kwa kasi walifunga maduka yao. Na kwa mara ya kwanza katika kaunti ya Migori, licha ya waandamanaji kukaidi amri ya waziri wa usalama Fred Matiang'i ya kutoandamana mijini, maafisa wa polisi hawakuwakabili waandamanaji hapa. Walizunguka mji huu pamoja na viongozi wao kuashiria kukerwa kwao na IEBC. Waliochoka na kusakamwa na kiu wakinyweshwa maji na jamaa huyu. Katika kaunti ya Nyamira, waandamanaji japo kwa uchache walijitokeza na kuchoma magurudumu barabarani. Na baada ya kutawanywa na maafisa wa polisi, kibarua kikawa kwa maafisa hawa kusafisha barabara. Japo walishindwa kufika katika makao makuu ya IEBC kama walivyopanga humu jijini Nairobi, wafuasi na viongozi wa NASA wameapa kuwa barabarani tena hapo kesho kwa maandamano zaidi. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.